Nchi ya HUNGARY ni nchi ya Ulaya ya Kati yenye wakazi milioni 10 wanaozidi kupungua. Nchi ya HUNGARY imepakana na Austria, Slovakia, Ukraine, Romania, Serbia, Croatia na Slovenia. Mji mkuu ni Budapest. Miji mingine muhimu ni kama Miskolc, Debrecen, Szeged, Pest, Győr na Szolnok. Kiuhungary ndio lugha rasmi ya kawaida kwa watu wa nchi husika. Wakazi walio wengi asilimia 52.9 ni Wakristo, hasa Wakatoliki asilimia 37.4 na Wakalvini asilimia 11.1. Historia ya awali ya nchi ya HUNGARY. HUNGARY ilitokea kama nchi ya pekee wakati wa karne ya 10 BK. Tangu zamani za kuzaliwa kwake Kristo, milenia ya kwanza, sehemu kubwa ya HUNGARY ilijulikana kama Panonia, ikawa sehemu ya dola la Roma. Tangu kuporomoka kwa nguvu ya Waroma ilivamiwa na makabila mbalimbali kama vile Wajermaniki, Wahuni na Waslavi. Baada ya mwaka wa 900 Wahangaria chini ya Mtemi Arpad walivamia eneo hili. Wakati ule Wahangaria wengi walikuwa mkusanyiko wa makabila wahamiaji waliojiita Majali ama Magyal waliotoka katika maeneo ya kati ya mto Volga na milima ya Yura. Kutoka makazi yao mapya katika Panonia waliendelea kuvamia maeneo mengine ya Ulaya hadi milima Pirenei. Baada ya kushindwa na Wajerumani mwaka wa 955 walibaki katika makazi yao, na mnamo mwaka wa 1000 Mfalme István Stefan wa HUNGARY alipokea ubatizo akaongoza taifa lake kuingia katika Ukristo. Wakati wa uvamizi wa Mongolia baada ya Genghis Khan katika karne ya 13, nchi iliangamizwa na nusu ya wakazi wake wote wakauawa. Baadaye wafalme wa HUNGARY waliwakaribisha walowezi kutoka Ujerumani walioanzisha vijiji vingi na miji pia. Wakati wa karne ya 15 Waturuki wa Osmani walianza kuenea kwenye Balkani, wakaingia katika HUNGARY kutokea upande wa mashariki. Katika mapigano ya Mohacs mwaka wa 1526, HUNGARY ilishindwa na sehemu kubwa ikawa chini ya Waosmani. Magharibi ya nchi ikaendelea kuwa ufalme wa HUNGARY, lakini ufalme uliingia mikononi mwa nyumba ya Habsburg, yaani chini ya utawala wa Austria. Katika karne zilizofuata watawala wa Habsburg walirudisha Waosmani nyuma na ufalme wa HUNGARY ukawa sehemu ya miliki ya Habsburg, yaani Austria. Katika karne ya 19 mnamo mwaka wa 1848 Wahangaria waliasi dhidi ya watawala lakini walishindwa. Hata hivyo, Kaisaria Franz Joseph wa kwanza alibadilisha siasa yake akatafuta usaidizi wa Wahangaria katika utawala wa ufalme. Katiba mpya iliunda cheo sawa kati ya Austria na HUNGARY chini ya mtawala yeye yule mwenye vyeo vya Kaisaria wa Austria na mfalme wa HUNGARY, na miliki ikaitwa Austria HUNGARY. Austria HUNGARY ilikuwa miliki kubwa katika Ulaya ya Kati na Mashariki kuanzia mwaka wa 1868 hadi 1918. Kuanzia karne ya 20, baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, miliki ikaporomoka na HUNGARY ikaendelea kama nchi ya pekee yenye katiba ya ufalme lakini bila mfalme. Katika vita kuu ya pili ya dunia, HUNGARY ikaingia upande wa Ujerumani, ikaendelea kuwatesa Wayahudi wake kwa kushikamana na siasa ya Hitler na mwishowe ikashindwa pamoja na Ujerumani. HUNGARY ikavamiwa na jeshi la Umoja wa Kisovieti na mabwana hao wapya walihakikisha kwamba chama cha kikomunisti kilishika serikali. Hivyo HUNGARY ikawa sehemu ya mapatano ya Warsaw, ikasimama upande wa mashariki katika kipindi cha vita baridi. Mwaka wa 1956 wananchi wengi walipindua serikali ya kikomunisti na serikali mpya chini ya Imre Nagy ilianzisha demokrasia ya vyama vingi. Lakini wanajeshi wa Kisovieti wakaingia kati wakarudisha utawala wa chama cha kikomunisti ulioendelea hadi kuporomoka kwa ukomunisti mnamo mwaka wa 1989. HUNGARY imekuwa nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya tangu mwaka wa 2004. Na hii ni historia ya HUNGARY.